Zile nyumba za kupanga nazo ambazo tunapanga, lazima kwanza tujue kuna nyumba ambayo unaweza ukaingia ukapanga, kumbe umeingia kukaa eneo ambalo utawala wa shetani huwa unaanziaga hapo. Wameingia kwenye nyumba ambayo umepanga, nimepata nyumba nzima, safe container. Una uhakika na hiyo nyumba? Huyo muasisi wa hiyo nyumba alijenga nyumba kwa namna gani? Ndio maana kuna mahala unaweza ukakaa hata kiuchumi ukashuka. Kuna mahala unaweza ukakaa, uliingia na vitu vyote, seti zote za ndani, ukashangaa unafilisika, kwa sababu hapo ulipoingia pana kiti cha enzi cha shetani. Leo tunakipasua kile kiti cha enzi cha shetani pale unapokaa kwa jina la Yesu Kristo.
I am thirsty for your love.
Siku moja nilikuwa namwombea mama mmoja hapa hapa, wakati namwombea, naomba yale madudu yakasema simuachi.
I am hungry for your love. For your love.
Nikasema utamwacha, labda sio mimi, leo lazima umwache. Nikaomba kweli, ile mama kabla hajafunguka ile madudu akaniambia, sikiliza, tunatoka lakini atatukuta ndani kwake, kwa sababu ndani kwake tuna madhabahu yetu. Kwa tunatoka lakini atatukuta kule nyumbani, atatukuta kweli.
My lover, oh.
Nikasema mimi bwana hautamuliko, atatukuta, tuko kule chumbani kwake, atatukuta pale anapolala kwa chini, tuko pale. Baadaye likatoka.
Lord, this is the one you
Nikaanza kumhoji maswali, kwani chumbani kwako pakoje?
oh Lord, this
Na mhoji maswali, lakini yeye hajui kwa nini namhoji. Akaniambia baba, sawa, wakati unahamia palikoje?
I am desperate for you.
Anasema wakati ninahamia pale chumbani kwangu kwenye pana sakafu, hapana tiles, lakini kwenye sakafu pale ambapo naweka kitanda
Hungry for your love.
pamejengelewa, ni kama pana kilaka, ila kwingine kuko sawa, pale pana kilaka. Wakati anakiongea kwamba pale pana kilaka, akalipuka tena.
Thirsty for your love.
Nikaanza kuomba, yale mashetani anasema pale pale pene kilaka ndipo ndo madhabahu yetu iko pale pene kilaka pale chumbani alipoweka hii kitanda, pale pale anapolala analala kwenye madhabahu yetu.
You don't
Baadaye nikaanza kuomba tena, omba.
become.
Baadaye Roho wa Mungu wakati nazidi kuomba akazidi kunifunulia kuhusu hiyo madhabahu. Wana nifunulia kumbe kuna jambo ambalo lilifanyika. Ile nyumba ni ya Kiislamu. Alipofariki mtu ambaye ni ndugu wa huyo mwenye nyumba, kile chumba ndicho chumba alichokitumia kuoshea maiti, na wakati wanaosha walichimba pale chini, kwa kile kinyesi walikifukia pale. Kwa huyu kinachomtabisha kile kinyesi kilifukiwa na mahagano.